Bwana Mwita, habari za wakati huu?
Nzuri nzuri, habari ya asubuhi.
Salama kabisa, sisi tumejaa tena sasa hivi dunia inatushuhudia hapa,
Ndiyo, ndio,
na sisi katika kutushuhudia tukaona bwana, tusishuhudie wenyewe peke yetu, tusio wachoyo. Hebu na Mwita bwana, tukushirikishe hapa.
Ndiyo.
Sasa mtazamaji huyu ambaye anakutazama kwa sasa anatamani sana kuweza kusikia jina lako. Mimi najua Mwita, Mwita, mtu anajua ah. Karibu.
Uhuru. Jina langu naitwa Edward Paul Mwita.
Ndio mwenyekiti wa masherehe.
Mimi ni event planner.
Ah, okay.
Ukiwa una jambo lako ninaweza kukudisainia na kukuambia jambo hili litagharimu kiasi fulani.
Mm.
Jambo hili ili likae vizuri, tunatakiwa tuweke moja, mbili, tatu, hivi vingine tuviondoe, hivi vingine tuviweke. Kwa hiyo ndio shughuli ninazozifanya tofauti na shughuli zingine binafsi ninazokuwa nafanya. Kwa hiyo Ernest ambaye ni mkurugenzi wa Golden Glow Hotel, mimi nimempokea kwenye industry ya biashara.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ananiheshimu kama alivyozungumza pale siku zile kwamba mimi na yeye tuna simu moja tu tunawasiliana, tunaweza kuweka sawa.
Mm. Mm. Mm.
Aliniambia nimetengeneza hoteli kwa gharama kubwa, kwa hiyo nataka hata kwenye kuizindua tuizindue vizuri. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo tulishauriana naye, mfano kwenye hoteli yetu kuna huduma ya bure kabisa ya usafiri.
Mm. Mm.
Wewe ukifika tu sehemu unapiga tu simu, sisi usafiri unakufika.
Mm.
Lakini la hasha, tukasema hapana, sio tu unafua usafiri, vyumba vyenyewe tumeweka gharama ya kawaida kabisa ambayo inaendana na baadhi ya lodging hapa mjini.
Mm. Mm. Mm.
Gharama yetu sisi vyumba vinaanzia 60,000 tu.
Mm.
Na kingine ambacho tunaweza kuzungumzia kwenye hoteli yetu, tumetaka na mji wa Isakalilo ubadilike.
Mm.
Kwa maana nyingine kwamba mji wa Isakalilo sasa watu wataanza kufikiria kujenga lodge, na ni barabara kuu ya kuelekea Ruaha National Park.
Mm.
Kwa hiyo watalii wanapokuwa wanapita wanaweza wakaamua kupumzika huku moja kwa moja, wakijua kwamba wakitoka Ruaha anapumzika hapa hapa kwenye Golden Hotel.
Mm. Okay. Na tunafahamu kwamba eneo la Kihodombi ambapo ipo hoteli hii ni eneo ambalo kwa mji wa Iringa tunasema kama eneo la kitanzini tanzini hivi, lakini hadhi ya hoteli hii kwa kiasi gani kwamba itachochea kasi ya maendeleo katika eneo hilo?
Baada ya kufungua tu lile jengo kwamba thamani ya eneo lile la Isakalilo imebadilika saizi la Kihodombi, kwamba tayari hata watu wengine waliokuwa wanafikiria kutokuuza mapagare yao sasa wanaweza kuuza.
Mm.
Na angalia Kitanzini inabadilika saizi, Kitanzini imejaa roji saizi na hoteli imeshafunguliwa Kitanzini. Kwa hiyo kumbe Kitanzini imebadilishwa na Wanairinga na Kihodombi imebadilishwa na Wanairinga.
Mm.
Kwa hiyo kupitia hii hoteli ya Golden Glow wana Kihodombi wengine ambao wanaweza kwamba badala ya makazi yao ya kuishi wakaibadilisha ikawa ni fursa ya kuongezea kipato.
Okay. Sasa kwa wageni ambao wanakuja mkoani Iringa, hasa katika manispaa ya Iringa, wanaohitaji hoteli ya kisasa, unawaambia nini juu ya Golden Glow?
Sisi tunawaambia wafiki, sisi tuna huduma nzuri, huduma ya ulinzi, wahudumu ambao ni wabobezi kwenye hoteli, usafiri upo ambao ni wa bure. Ukipiga simu tu sisi tunakufuata ndani vyumba vyetu. Nafikiri ndugu mwandishi umefika, umeingia ndani.
Mm.
Msimu wa baridi kuna inverter tumeweka, unapata joto.
Mm.
Vyumba vyote ni self contained, vyumba vyetu vina full AC.
Mm.
Nikisema ni hoteli yenye hadhi, ni kweli yenye hadhi.
Sasa mwanzoni umezungumzia swala zima la usafiri kwamba mtu popote pale alipo yeye anapiga simu tu anafuatwa. Sasa hiyo inaingia kwenye gharama ya vyumba au free of charge?
Sisi katika kuitangaza hoteli yetu tumekubaliana kabisa kwamba hii huduma itakuwa ni bure, wala haisemi gharama za vyumba. Ni sehemu ya faida ambayo tunaipata kupitia wageni wanaolala.
Sio watu wana...
Kwa hiyo tumenunua usafiri, gari ipo. Kwa hiyo gharama sisi itakuwa ni ya dereva na mafuta tu.
Mm. Ya, okay. Ah, hii ni heshima.
Eh, ni habari njema kabisa.
Mtu sasa hivi ukishuka airport Iringa kwamba Golden Glow, mimi mgeni wenu nipo airport Iringa, gari inaenda inakufuata, sio unaanza kuchukua gari, wakati mwingine wanakutoza nauli kubwa.
Mm. Unawasiliana nao tu eh, wanakufuata.
Hii ni moja kati ya hoteli ya kisasa. Bwana Mwita, Edward Mwita, mimi nikushukuru sana na mimi nikupongeze kwamba ni kweli wewe ni mratibu wa masherehe na shughuli mbalimbali.
Mimi nikupongeze sana, lakini Sport atakuja kuongea zaidi juu ya huduma ya kwako, lakini mimi nikupongeze sana kwa niaba ya Golden Glow Hoteli. Tumepata sehemu njema sana ya kufikia.
Asante sana ndugu mwandishi.
Naona bwana.
Nimependa sana huduma ya kwamba unafuatwa popote ulipo.
Popote ulipo.
Ni hoteli chache ambazo zina utaratibu wa namna hiyo.
Unaweza tu ukawa sehemu unajigongea kinywaji, imefika usiku bwana,
Ukaona umechoka, naogopa kutembea, unawapigia.
Bwana, mimi nakuja kulala hapo. Mara gari imekuja, uko wapi?
Uko wapi?
Uko wapi?
Nipo huku, Ipogoro huku, wanakufuata.
Nipo sio, nipo The Flowers sio wapi huko maeneo ya vibanda vya CCM.
Au nipo Nduli, wanakuja.
Nipo Nduli, nipo Igumbiro. Bwana, wameleta mapinduzi makubwa sana. Sasa nikuulize wewe mwingine ambaye hoteli yako unafuata watu? Hii ni moja kati ya customer care Ya kuigwa.
Ni ya kuigwa sana hiyo.